Unajua yule mzee tu ati wanapigana na huyu hustler, walishindana na Moi, Moi akaweka chini. Wakashindana na Kibaki, Kibaki akaweka chini. Wakashindana na Uhuru, Uhuru akaweka chini. Sasa kuongea ukweli, hata nyinyi mkiangalia watu wa Sigor, ameshindwa na hao. Huyu mungwana kweli wanaweza kimbizana na yeye? Si ataanguka saa 2 asubuhi? Sasa mimi nataka aite mkutano moja na aite mkutano mchana, aseme yeye akishindwa mwezi wa 8 hataenda kujiapisha na hataleta vurugu Kenya, ataenda nyumbani kama wale wengine ambao kura zao huwa hazitoshi. Na namueleza ya mwisho huyo mzee, unajua saa ingine tukikuja hapa Sigor, yeye anapanga vijana kurusha mawe kule Kodere, kule Embakasi na kwingineko. Wewe mzee wa kitendawili ujue, na tunakuheshimu kwa sababu ya umri, hakuna pahali IEBC itahesabu mawe. IEBC inahesabu kura. Unajua last time alirusha mawe kama vile anafanya saa hii. Vile alishindwa, anaanza kuambia IEBC, ukihesabu kura kama haitoshi, ongeza ile mawe nilirusha. Sasa yeye aelewe, kushindana na mahustler hakuna maneno ya handshake na hakuna maneno ya mkate nusu. Akishindwa, PO Box aende nyumbani, tuongozwe na hustler.